Kweli. Anasema kweli, anasema kweli, anasema kweli, hasemi uongo. Akiahidi anatimiza alichoahidi. Ukisema naye hawezi shindwa kukutendea. Ukilia naye hawezi shindwa kukufuta machozi. Yeah. Usijali, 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 usijali mpendwa, usijali, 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 usijali mpendwa wa Mungu, usijali, usijali mpendwa wa Mungu, usijali. Alisema kweli akafanya kweli, ukafanikiwa. Yeah, yeah. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu. Anasema kweli, anasema kweli. Yesu anasema kweli, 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 anasema kweli. Yesu
Kabla hujafa hujaumbika, kabla hujafa hujaumbwa. Muamini Mungu, muamini Mungu, muamini Mungu mwanadamu, muamini Mungu, muamini Yesu mwanadamu, muamini Yesu. Bado hujakamilika wewe, muamini Yesu. Bado hujafika mwisho wewe, muamini Yesu. Hii dunia unayolingia utaiacha. Hayo magari mnayolingia mtayaacha. Anasema kweli, anasema kweli, anasema kweli, anasema kweli, hasemi uongo. Anasema kweli, anasema kweli, anasema kweli.
Tukisoma Biblia katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20 kinasema, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikaye njia yake huhifadhi nafsi yake. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawana nyara pamoja na wenye kiburi. Atakayelitafakari neno atapata mema, na kila amwaminie Bwana ana heri juu yake.
Kumbe matunda yapo katika unyenyekevu, kumbe matunda yapo katika busara. Tutumie unyenyekevu, tutumie busara ili tuweze kupata matunda. Be humble.